Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mpango mkakati wa miaka 5 wa kuunganisha huduma za maji safi na salama, afya na usafi wa mazingira kuwa sehemu muhimu ya kitovu cha maendeleo ya nchi.
Akizindua mpango huo jijini Dar es Salaam, makamu wa rais amesema uwajibikaji wa pamoja kati ya serikali na wadau katika kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji ni muhimu katika kufikia azma ya serikali ya kutoa huduma ya maji, afya na usafi wa mazingira. Taarifa zaidi na Dominic Mokiwa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema sekta hizo zina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi.
Ni imani yangu kwamba jitihada tunayoionyesha sasa hivi, WaterAid, other development partners, serikali, private sector, tukifanya kazi kwa pamoja, asilimia hizi tulizojiwekea tunaweza tukazifikia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tushikane, tufanye kazi kwa pamoja.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la kutoa huduma za maji na usafi wa mazingira la WaterAid Dr. Ibrahim Kibole wameelezea umuhimu wa ushirikishaji wa sekta binafsi katika utekelezaji wa huduma za maji, afya na usafi wa mazingira.
Kama ilivyoelezwa, WaterAid itaendelea kufanya kazi kwa pamoja na serikali na washirika wengine wa maendeleo ili kuongeza upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira.
Mkakati wetu mpya kama mnavyoona unazingatia sana kuweka maji na usafi wa mazingira kama ni kitovu cha maendeleo. Haijawahi tokea kwamba nchi imeendelea wakati hawana uhakika wa maji, hawana uhakika wa usafi na hawana uhakika hayo maji yanatumika tumika vipi.
Akizungumzia umuhimu wa kuboreshwa kwa huduma za maji na usafi wa mazingira, Waziri wa Afya wa Zanzibar Mahamud Thabit Kombo na mganga mkuu wa serikali Profesa Ibrahim Bakari wamesema serikali imeongeza wigo wa utoaji wa huduma za usafi wa mazingira ikiwemo katika maeneo ya shule, vituo vya mabasi na sehemu za mikusanyiko ya watu.
Ya maeneo, yaani wananchi wamefika katika yale maeneo kabla ya serikali kufikisha plani zake za maji safi ama maji taka, kule tunaita maji machafu, sanitation. Na ndio maana unakuta kuna areas kama hizi za squatters, na area hizi zote Mheshimiwa mgeni rasmi nilizozitaja zenye kipindupindu Zanzibar ni areas ambazo hazikuwa zimepimwa rasmi na wananchi. Maendeleo yao, kwa kuwa sitaki kusema walivamia, lakini kwa kuwa maendeleo yao yamekuwa makubwa, basi wamehamia na mji kukua kwa haraka zaidi.
Katika awamu ya pili ya programu hii, serikali imetanua wigo wa usambazaji wa huduma hii kutoka katika kaya na mashule pekee katika awamu ya kwanza ya programu na kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya, vituo vya mabasi, maeneo yanayotumika na jamii kwa pamoja kama vile masoko.
Mpango mkakati wa kutoa huduma za maji na usafi wa mazingira unaotekelezwa kwa miaka 5 na shirika la WaterAid kutoka mwaka 2016 hadi 2021 umepata mafanikio makubwa katika sehemu za Pemba na Unguja visiwani Zanzibar na baadhi ya maeneo ya Tanzania bara ikiwemo Manyoni, Iramba na Kigamboni jijini Dar es Salaam. Dominic Mokiwa, TBC.
Wakati.